Je, walijua gereza jipya la Kakonko linalojengwa katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma? Na huyu hapa ni District Prisons Officer wa wilaya hiyo, mkaguzi msaidizi wa magereza Antonius Kuzenza akieleza.
Aha. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan, Daktari Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha vyombo vya kijinai vinatenda haki na haki inapatikana, aliamua kutenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa magereza katika wilaya ambazo hazina magereza. Lengo lake likiwa ni kuhakikisha masuala mazima ya haki yanapatikana, kutokana na kwamba sasa wilaya ya Kakonko ambapo mradi wa ujenzi wa gereza wilaya unaendelea mpaka hivi sasa, kama ambavyo mmeona katika eneo la mradi, tumeona maendeleo mahali ambapo limefika takriban 30% ya ujenzi wa majengo mawili, kwa maana ya jengo la utawala na bweni moja limefikia takriban 30%. Kwa hiyo katika kuhakikisha haki jinai inafuata mnyororo wake, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Jeshi la Magereza imeweza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa gereza jipya. Lengo hasa ni kuweza kuhakikisha masuala mazima ya haki jinai yanapatikana. Kwa mfano, kwa hivi sasa kuna vyombo vingine vya kijinai katika wilaya ya Kakonko, lakini vyote hivi vinakuwa vinakosa muunganiko kwa sababu jeshi la magereza halina miundombinu ya magereza. Kwa hiyo pale inapotokea wafungwa au mahabusu wanatakiwa kuhifadhiwa gerezani, imekuwa ikilazimu vyombo hivi vya kijinai kufanya utaratibu wa kupeleka katika magereza ya wilaya jirani ambayo ni wilaya ya Kibondo. Na kutoka mahali hapa wilaya ya Kakonko kwenda Kibondo kuna umbali wa takriban kilomita 50. Kwa hiyo kilomita 50 uende kilomita 50 kurudi, hii inapelekea ucheleweshaji wa haki kwa wananchi. Kwa hiyo serikali kwa kuliona hili imeamua sasa kuweka miundombinu ya gereza kwa wilaya ya Kakonko ili kuweza kuhakikisha kwamba masuala mazima ya haki na mnyororo mzima wa kijinai unaweza kutimizwa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kama unavyojionea katika mradi, jengo limefikia hapo na linaendelea, na hii ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa gereza hili ambapo mwisho wa siku tunatarajia ukamilishaji wake utakamilika kulingana na bajeti ambayo itakuwa inapatikana na serikali. Lakini pia shukrani za pekee zimwendee Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa ajili ya kutuamini sisi watumishi ambao tuko chini yake, ambao ametuamini na kutupa tusimamie miradi hii. Ahadi yetu ni kwamba tu tutazidi kutekeleza miradi hii kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zipo na zinaliongoza jeshi. Lakini pia tumshukuru kwa namna ya pekee kwa sababu ametupatia ni kama fursa kwa ajili ya kutekeleza dhana nzima ya urekebishaji kwa njia ya vitendo, kwa sababu katika miradi hii tunawatumia wafungwa katika kuwapatia maarifa ya namna ya kufanya kazi na kurekebisha tabia zao ili pindi wanapotoka magerezani waweze kuwa ni raia wema. Kwa hiyo tunamshukuru sana Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa kutuamini.
Ni dhahiri ma-DPO nchini mkiwa wabunifu, waadilifu na mkafanya kazi kwa bidii na maarifa, si tu mtakuwa mmeonyesha uzalendo kwa taifa letu, bali pia mtakuwa mmemsaidia sana Kamishna Jenerali wa Magereza kutimiza malengo yake. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.